Habari, karibu sana katika kipindi chetu cha afya. Kwa majina naitwa Salim Manoti, ni mshauri wa mambo ya afya. Leo nina zawadi nzuri sana kwa wewe mtazamaji wangu, ambao zawadi hii si nyingine bali ni mafuta ya maajabu. Kama unavyoyaona haya, haya ni mafuta ya maajabu. Ni kwa nini naita mafuta ya maajabu? Ni mafuta ya maajabu kwa sababu yanafanya mambo mengi sana ukilinganisha na mafuta mengine, na hii ni kwa sababu haya yametengenezwa kwa teknolojia kubwa sana na ya hali ya juu sana. Mafuta haya ni muunganiko wa mafuta ya mimea aina nne tofauti tofauti. Nayo ni kama vile kuna menthol na mafuta ya majani ya mint, lakini pia kumewekwa mafuta ya mmea wa wintergreen, kuna mafuta ya mmea wa camphor na mafuta wa mmea wa eucalyptus. Sasa unaweza ukawa unajiuliza ni faida gani utazipata pindi utakapotumia mafuta haya? Jibu ni rahisi sana kwamba faida ni nyingi sana ambazo utazipata, ila mimi leo nataka nikuonyeshe faida 10 tu kati ya nyingi ambazo zipo ndani ya hii bidhaa. Faida ya kwanza ni kwamba mafuta haya yanakusaidia endapo utakuwa una mwasho wa ngozi au umetambaliwa au una maumivu ya kuumwa na mdudu. Lakini pia itakuondolea ile alama pamoja na uvimbe ambao umesababishwa na kung'atwa au kutambaliwa na wadudu wao. Faida ya pili ni kwamba mafuta haya ni msaada endapo utakuwa umepata jeraha au kidonda. Kwa hiyo unaweza ukatumia haya mafuta kama utakuwa umepata matatizo hayo. Faida ya tatu ni kwamba endapo umepata na mchafuko wa tumbo, kichefuchefu au unatapika, basi mafuta haya yanaweza kuwa msaada mkubwa sana kuzuia hali hiyo isiendelee. Lakini faida ya nne ni kwamba utaweza kuyatumia mafuta haya pale utakapokuwa umeshikwa na maumivu ya kichwa au kipanda uso. Kwa hiyo mafuta haya yatakusaidia sana. Na faida ya tano ambayo utapata, yatakusaidia kupata usingizi mzuri usiokuwa na bugudha kwa kufungua ile mishipa ya damu ili oxygen iweze kupita vizuri, lakini pia itafukuza mbu ambao wanakusababishia wewe usipate usingizi. Na mafuta haya ile harufu yake ni adui mkubwa sana wa wadudu pamoja na mbu. Kwa hiyo akiasikia hii harufu huwa wenyewe wanakimbia. Faida ya sita ni kwamba mafuta haya ni msaada kwa wenye kikohozi na wenye mafua. Hata kama mafua yako yamekuwa mpaka yameziba pua, basi mafuta haya ni mazuri sana kwenye kutumia, kwa sababu mafuta haya yanafungua njia yote ya mfumo wa upumuaji. Faida ya saba ni kwamba mafuta haya ni msaada wa haraka endapo umeshikwa na kizunguzungu. Endapo umeshikwa na kizunguzungu, basi unaweza kutumia mafuta haya kama njia ya kwanza ya msaada. Faida ya nane ni kwamba mafuta haya endapo utakuwa umepata na maumivu ya jino au koo kukereketa, basi utaweza kutumia mafuta haya kuondoa ile hali ya jino kuuma, yale maumivu ya jino au kukereketwa huko kwa koo. Lakini faida ya tisa mafuta haya ni kwamba inaweza ikatumika kama huduma ya kwanza na kiondoa maumivu cha haraka kwa watu ambao wana matatizo ya viungo kama vile kiuno, mgongo, misuli kukaza na kadhalika. Faida ya mwisho ni kwamba mafuta haya ni muhimu sana uwapo safarini, maana inaondoa athari za safari kwa baadhi ya watu kama vile hali ya kutapika katika vyombo vya usafiri kama vile boti, treni, basi na kadhalika. Lakini pia ni msaada sana kwa hali ya kuondoa ulevi, tunasema hangover. Badala asubuhi umeamka kichwa kinauma na vitu kama hivyo, basi unaweza kutumia bidhaa hii kama kuondolea ile hangover. Lakini uzuri wa bidhaa hii ni kwamba kwanza, bidhaa hii ni ndogo kwa muonekano, hivyo ni rahisi sana kubebeka bila kuonekana mzigo kwa huyo mtu. Lakini faida ya pili ni kwamba inatumika kwa muda mrefu, japo gharama yake ni ndogo ukilinganisha na utakazozipata pindi utakapokuwa unazitumia bidhaa hii. Na pia tumefanya hivi ili kila mtu na kila familia iweze kumudu kuwa na haya mafuta ndani kama huduma ya kwanza, kwa maana kwamba maumivu au matatizo mbalimbali huwa yanatokea bila hodi. Hivyo basi, ningependa upate mafuta haya uwe nayo popote utembeapo, na endapo utakuwa utahitaji, basi wasiliana nami kwa namba hiyo hapo chini unayoiona. Ukipata video hii, naomba ujaribu kushare kwa wengine ili wapate habari hii njema. Unaweza kuwa umesaidia jamii kwa kushare tu video hii. Asante sana, Mungu akubariki. Endapo wewe kweli unajali familia yako, basi unahitaji kuwa na haya mafuta ndani kwako na popote unapotembea. Asante sana, Mungu akubariki sana.